Kusihiwa kuhakikisha kuwa wameweka rekodi zao za ushuru vizuri. Mwandishi mmoja, Daktari Njoroge Kimani, amechapisha kitabu ili kuwaelimisha Wakenya kuhusu ushuru usio wa moja kwa moja nchini. Kitabu hicho ni mojawapo wa vitabu vyake ambavyo vinahakikisha Wakenya wanapata elimu ya ndani kwa ndani kuhusu ushuru ili wawe na ujuzi wa ushuru wanayolipa kila mwaka na katika maisha yao ya kila siku. Daktari Njuguna akisema kuwa ni vyema Wakenya kuwa na ujuzi huo kwani pia inasaidia kuzuia matatizo kati yao na mamlaka ya ushuru nchini.
Understanding indirect taxes, therefore, is fundamental in empowering traders, investors, entrepreneurs, and indeed all citizens to know that it is not an obvious as we may wish it to be. It is not obvious. We must have the knowledge, we must exercise it, or we must get it where it is.
We are being exposed to is now the knowledge. The knowledge that he has given us through his last two books and now his third book. We believe that this will be a reference book that can be used by both the scholars as well as the people who want to learn more. We have been encouraged here to not only read more, but write books so that our history is known.
Taxation is that area in Kenya that has gone through radical transformation, especially in the last few years. And Dr. Kimani has witnessed all of these. And so, as somebody once said, taxation is the price to pay for being members of a civilized society.